Mimi naitwa Baruani Mrisho Juma, ni mvuvi katika ziwa Tanganyika, mwalo wa Katonga. Katika maisha yangu sintosahau vitu ambavyo vilivyonitokea mimi nikiwa katika uvuvi ziwa Tanganyika, mwalo wa Katonga. Siku hiyo niliamka asubuhi nikiwa mimi na jamaa yangu mmoja ambaye ni mvuvi mwenzangu, tukiwa tunakuja ziwani Katonga, lengo la kupanga utaratibu wa kazi. Tukapanga kazi zetu katika uvuvi, tukaelekea ziwani. Tuliondoka saa 11 jioni. Tukaenda takriban si chini ya masaa 2 gezini huko ndani, tukiwa watu wawili, tunatumia nyavu hizi zilizotoka za kuvua migebuka. Siku hiyo ilikuwa usiku, kulitokea upepo mkubwa sana katika mwalo wa Katonga, ambapo siwezi nikasahau mimi Baruani Mrisho katika maisha yangu mpaka leo. Ule upepo ulitusukuma mbali sana kiasi ambapo hatukuweza kuona nyumbani ni wapi, ambapo tulikuwa tunategemea ramani yetu kama mlima wetu wa Kitwe kama ramani, tukawa hatukuiona. Na siku hiyo ilipiga mvua kubwa sana tukiwa watu wawili. Ikalazimika tukae huko ziwani takriban siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya tatu. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa tumevua boksi moja la migebuka, na hilo boksi kwa sababu iliharibika ililazimika tuweze kuitupa ndani ya maji. Ikalazimika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wadau wenzangu wa uvuvi wa mwalo wa ziwa Tanganyika, mwalo wa Katonga, walikuja kututafuta wakitumia mitumbu, lakini hawakufanikiwa kuweza kutuona. Lakini hapo hapo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hapo tumeshakaa ndani ya siku tatu ziwani, ndipo serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, naishukuru sana, ilichukua jitihada kubwa sana. Ndipo tuliona kwa chombo kimoja ambacho cha kiko upande wa doria kinakuja kututafuta katika ziwa Tanganyika. Kwa kweli siku hiyo nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu, uwepo wetu sisi na kile chombo kutuona kikawa kimetukaribia sisi, tukachukuliwa tukawekwa ndani ya kile chombo na tukafikishwa katika mwalo wa Katonga. Kiwastani tunatokeza katika rasi lile la Katonga, tulikuta watu wengi sana sana sana, hali ya kuwa walikuwa wengi wanahisi sisi tumeshafariki, wengi walihisi labda tumeliwa, wengi walihisi labda tumezamishwa na mawimbi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kufika salama salmini. Nakumbuka ni ndani ya miaka 3 nyuma iliyopita. Nakumbuka, na hata ukifuatilia habari hii, 100% ya wakazi wa Katonga ambao wanaomiliki vyombo vya uvuvi mwalo wa Katonga na wale wasiomiliki vyombo vya uvuvi wa mwalo wa Katonga wanafahamu histori hii dhidi ya matatizo ambayo yalionipata katika ziwa Tanganyika. Kabla ya hapo sijaweza kutokewa na kitu chochote kingine, kwa sababu sijaanza tena shughuli za kivuvi, bado nimepumzika kwa sababu na nyenzo zangu haziko salama inavyotakiwa. Iwapo mpaka pale nitakapopata msaada wa kutoka sehemu yoyote mbalimbali, ima serikalini, ima kwa wahisani ambao watakaojali kunisaidia mimi, nitajisikia faraja, kisha nitarudi, kwa sababu sina elimu yoyote mimi tofauti na elimu ya ziwa Tanganyika ya kuvua samaki au dagaa. Sababu ambayo ilionifanya mimi mpaka nikaamua kupumzika ni kwa maana nilipofika nchi kavu na vile vyombo vyangu, ililazimika vile vyombo vionekanike kwanza, moja, viko katika standard nzuri, na yote hiyo ni mfumo wa uchumi wangu ulikuwa si mzuri, lakini ni vitu vyenye kutengenezeka. Hii kwa kweli nilikuwa nikifanya kazi katika kampuni moja ambayo anaitwa Nunu au Mzee Mwamba pale Kibirizi Kusanya, nikiwa kama divers Mzamiliaji wa samaki zile za mapambo ambazo zinazoenda kuuzwa Ulaya. Tulikwenda kutoka Kigoma kuelekea kusini, sehemu moja panaitwa Sibwesa, Kalia, Kashaguru. Pale tukaweka makazi ya takriban siku kama wiki moja hivi nakumbuka. Tulivyoweka makazi pale, cha kushangaza wakati tunaanza kazi ya ile divers, kweli namshukuru Mwenyezi Mungu walikuwa wamekamilika na vyombo. Tunaanza ile kazi, ndipo ilijitokeza mamba moja kubwa sana, tukiwa mimi, Robert na kijana mmoja ambaye hivi sasa ameshafariki anaitwa Kimbala Kazumbe. Ndipo ilipojitokeza mamba moja kubwa maeneo ya sehemu moja panaitwa Sibwesa. Pale Sibwesa ilitoka mamba moja kiwastani kubwa, siwezi nikasahau katika maisha yangu. Lakini cha kustajabisha, ile mamba haikuweza kutufanya kitu chochote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tukafanya shughuli zetu salama, lakini tulivyoiona mapigo yangu ya moyo na mapigo ya moyo ya wenzangu, ambaye mmoja anaitwa Robert yupo, mwingine ameshafariki anaitwa Kimbala Wakanga, wao wameshafariki. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mamba ile akitufanya kitu chochote, na tukafanya kazi zetu za kuzamilia samaki wa mapambo pasipokuwa na matatizo yoyote mpaka tuliporudi Kigoma pale Kusanya, ndipo tuliwakilisha mzigo wao. Kiwastani na uzoefu wa miaka mingi, si chini ya takriban miaka 20 nyuma, kwa uzoefu wa ziwa Tanganyika.